Lemi, nini? Mbona umekuja huku unakaa unalia? Watu wakipita unadhani watakuchukulia katika hali gani? Jikaze basi, wewe ni mtoto wa kiume. Najua ni maumivu gani ambayo unapitia kwa sasa hivi, lakini huna budi kujikaza, usijicheleweshe kama hivyo.
Mai, sio kuongea hivi kabisa Mai. Unajua wazi mimi nilivyojitolea kwa yule mwanamke, lakini sio kunifanyia kitu kama kile. Hada ulioje mbele yangu Mai, mimi najisikiaje kama ni wewe mwanaume? Unajisikiaje Mai? Nimefanya kila kitu kwa ajili yake, nimetoa figo kwa ajili yake yule mwanamke, afu leo anaolewa mbele yangu, afu mimi nikae tu kimya. Mai, unawezaje? Mai, ungewezaje kufanya hivyo?
Punguza jazba hapo, huwezi kubadilisha kitu chochote. Leila kashaolewa na kwa sasa hivi huwezi kuwa naye tena. Kitu ambacho inabidi ufanye ni kujikaza tu na ukubali na matokeo. Najua ni kwa kiasi gani ulijaribu kupambana kulinda penzi lako pamoja na Leila, lakini ndio ishatokea, hatuwezi kubadilisha kitu chochote. Utajiumiza bure tu hapo. Mwenzako ndio yupo huko anasherehekea ndoa yake.
Mimi naelewa kwamba haisaidii chochote Mai, nafahamu kwamba haisaidii chochote, lakini Mai, nimefanya kitu kikubwa sana. Mtu ambaye anatumia akili lazima afikirie Mai. Unajua Mai jinsi ninavyompenda yule mwanamke, lakini leo akuolewa mbele yangu, mimi naona kabisa ina maana mshinda hata kutoka mbali na huko. Nimethubutu kutoa uhai wangu nusu kufa kwa ajili ya yule mwanamke, alafu leo unaniambia kirahisi. Mimi nikajua kwamba wewe ndio kunitetea mimi, lakini ndio kwanza unatitimiza chini Mai. Nini unafanya Mai?
Lemi, hebu jaribu kunielewa. Simaanishi kwamba nakudidimiza chini. Inabidi ukubaliane na matokeo. Hii situation inayotokea hapa ishatokea. Hata ukilia kiasi gani haiwezi kubadilisha kitu babangu. Haiwezi kubadilisha kitu wala haiwezi kumrejesha Leila kwako. Wewe ni mwanaume. Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kushindana na moyo wako. Jikaze sana kiume. Utaumwa bure, alafu hamna mtu yoyote ambaye anajali.
Mai, wacha tu mimi nilie nipoze machungu yangu. Hakuna umuhimu wote wa kukaa kimya wakati naumia ndani ya moyo wangu. Mai, haisaidii kitu. Kwa hiyo kama utaja naomba tu uende, mimi niache nilie. Uende nikilia itanisaidia. Yaani kweli ni kwamba Mai, ni bora nginiambia kwamba nahitaji kuolewa. Lakini sio asiniambie akae tu kimya, afu mwisho siku naona kabisa pale anaolewa mbele yangu Mai. Watu wamejaa, kila mtu anajua kwamba mimi na mahusiano na yule mwanamke. Nani ambaye sio fahamu Mai? Nani asiyofahamu kwamba mimi nampenda yule mwanamke? Kama sio udhalilishaji, ni kitu gani ambacho anakifanya yule mwanamke pale? Mimi nikategemea kwamba utakuwa mstari wa mbele kumshauri kwamba abaki na mimi, lakini ndio kwanza unakuwa mbaya kwangu Mai. Wewe unafanyia hivyo?
Ha, Lemi. Lemi wewe, Lemi wewe. Kwani mwenyewe hujui kwa kiasi gani nilikuwa nalipambania penzi lenu? Mpaka unaona hii hali inakuja kutokea. Jua nimeshindwa, yani sina kitu cha kufanya. Na kwamba hivyo kwa sababu sitaki uendelee tena kuumia. Unateseka hapa, unalia, utakuja kuumwa. Mwisho siku udondoke na mapresha. Hamna mtu yoyote ambaye anajali kuhusu wewe. Jaribu kumove on basi. Mimi unanilalamikia bure tu. Mimi sioni kosa langu liko wapi. Naona kama nazidi kukutia hasira bure. Acha mimi niende. Niende nikamalizie shughuli. Kuwa makini eh?
Sina oh, sina, sina eh, sina, sina oh, sina, sina wa kunifariji.
Neila, unajua nimpata tabu sana mpaka kufika hapo ninapoishi kwa sasa. Neila, mimi lengo langu ni lile lile moja tu. Ina maana Neila umeshinda kunifikiria hata kidogo. Kwamba mimi na umuhimu kiasi gani kwenye maisha yako. Umesahau mapenzi yetu ambayo tulikuwa tunapendana Neila. Umesahau kitu gani nimfanye kwenye maisha yako ili tuweze kuwa sawa, uweze kuishi vizuri, uweze kuwa na uhai. Mimi ni mtoa figo wangu kwa ajili yako Neila. Leo hii unanisaliti, unaolewa na mwanaume mwingine.
Mimi unaniachaje Naila? Mimi sikuwahi kufikiria kama unaweza kunisaliti, wala sikuwahi kufikiria kama unaweza kuniacha katika hii hali. Sasa mimi sitaki tufike huko Naila. Ombi langu ni moja tu. Najua kama umeolewa na mwanaume mwingine, lakini mimi hapa hivyo hivyo umeolewa. Mimi naomba hata kama unitaki, niwe upande wako Naila. Inamaanisha niwe spare tire. Mimi nipo tayari kuwa wa pili katika ndoa yako, lakini siwezi kukaa mbali na wewe. Hilo kaa fikiria. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Nakupenda sana Naila, siwezi kukuacha. Please, naomba tu unipende. Unafahamu Naila, mimi ninavyojisikia kwa sasa, maumivu ambayo napitia unaelewa, na uliniahidi kwamba hutokuja kuniacha katika maisha yetu. Nini kimetokea mpaka unaniacha na unafunga ndoa dhahiri? Mimi naona mbele ya watu wote wale. Ndio upendo ambao ulikuwa unazungumzia Naila, si ndio? Si ndio maana yake? Huu ndio upendo ambao ulikuwa unasema wewe. Kwa nini unidanganye sasa? Kwa nini unidanganye Naila?
Lemi, naomba unisamehe sana. Japo sijakutendea haki, lakini ndio imeshatokea, haina haja ya kunitolea mimi machozi kwa sasa. Mimi saizi tayari nimeshakuwa mke wa mtu na mume wangu yupo ndani. Ina maana tuna muda mchache tu wa kukaa hapa. Na akisikia haya maneno, kumbuka Lemi, utaniharibia. Sawa, nilikuahidi vingi na tayari saizi tayari imeshatokea na sina namna tena. Mimi mke wa mtu Lemi, naomba tu nielewe hili na siwezi kuwa na wewe tena. Laiti ungekuwa unanipenda mimi kwa dhati, ungeenda kunitolea barua kwa wazazi wangu, ungenioa Lemi. Lakini ule pale tayari kashanionyesha upendo wa dhati na tayari kanitolea barua na kashanioa tayari.
Naila, usitaki kuniambia kwamba nianze kuamini maskini waga hawana thamani kwenye maisha. Kumbuka vitu vingapi nifanye kwa ajili yetu mapenzi yaendelee kudumu. Leo hii unanisaliti kwa sababu ana pesa au katoa barua kwenye familia yenu, si ndio? Ina maana ambao hatuna pesa hatuna thamani kwenye maisha. Basi kama hivyo usingekuja kwenye maisha yangu, ungekaa mbali na mimi, ni bora ungenikataa mapema. Kitu gani sasa umefanya? Unaona la mimi ninavyokuwa nalia sasa hivi, si ndio maana yake? Mimi naumia, wewe unafurahi, si ndio maana yake? Naila, kumbuka tulikotoka naye, tumetoka mbali mimi na wewe. Huyu mtu kaja juzi kwenye maisha yako, umemwamini ghafla kabisa.
Lemi, machozi hayasaidii chochote kwa sasa. Tayari mimi ni mke wa mtu. Jaribu tu kuishi bila mimi, nisahau. Jitahidi. Japokuwa na mimi naumia, lakini sina jinsi.
Nisahau mara ngapi au nisahau kitu gani kwenye maisha yetu? Vingapi vimetokea kwenye maisha yetu na nimesahau, lakini upendo wangu mimi na wewe siwezi kusahau kabisa. Naila, please. Naelewa unavyojisikia, naelewa unachokipambania kwa sasa. Naelewa huwezi kumwacha huyu mwanaume hata kama iwaje. Basi nakuomba, fanya uwezavyo, fanya unavyoona wewe itakuwa sawa kiasi gani, lakini tu usije kuniacha mimi, usije kuniacha Naila, please. Mimi bila wewe sio kitu. Mimi bila wewe kwenye haya maisha sina haja ya kuishi. Ni bora nife tu, ni bora nife, lakini sio kukukosa wewe Naila. Hivi kwa uzuri wako kabisa, mimi nikae mbali na wewe na inawezaje? Mimi nawezaje kuishi mbali na wewe? Hapana Naila, usinifanyie hivyo. Mimi usinifanyie hivyo kabisa. Mimi nakupenda bwana.
Hapana Lemi, mimi siwezi. Jitahidi tu, utaweza. Utapata mwanamke mwingine tu mzuri, atakupenda. Na tukikutana barabarani tusalimiane tu kama kawaida. Mimi naenda.
Kukukosa kwangu shida, yani moyo unatetema. Penzi giza maumivu, yani sijui nitapona. Na siwezi danganya nafsi, eti mie sikutaki.
Ni bora hata angenipa nafasi Mai, lakini kagoma kata kata na hataki hata kusikia kauli yote nikiongea.
Yaani kiukweli nashindwa hata kuelewa nifanye kitu gani mada elewe.
Yaani mimi hata sijui nikwambie nini Lemi. Hapo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kumsahau. Sawa, sio rahisi kufanya hicho kitu. Lakini kumbuka sasa hivi ndoa yao ina wiki 2. Ingekuwa ni swala labda la yeye kukurudia wewe, angekuwa kashalifanya mapema. Bado unajipa matumaini kwa mtu ambaye yani hana malengo na wewe. Kwenye kichwa chake yeye hayupo kabisa. Yaani unajichosha bure, kujipa ma stress, mwisho wa siku ukonde. Mwenzako anaenjoy na ndoa yake.
Ni sawa, lakini sikuwahi kufikiria kwamba vitu vizuri havidumu kwenye maisha au kwenye mahusiano. Nilijiuliza maswali lakini sikupata majibu. Ni kwa sababu ya uzuri wake, ubora wake, muonekano, ama ni nini kauli ya kusema kwamba vitu vizuri havidumu?
Kitu ambacho inabidi ukiweke akilini kwa sasa hivi, usimwamini mtu. Muda wote na saa yote anaweza kubadilika. Huwezi jua kwako alikuwa kwa manufaa gani na ameolewa kwa manufaa gani. Usizidi kujipa stress Lemi. Niongee naye mara ngapi? Naelewa ulifanya mambo mengi sana kwa ajili yake. Ulijitolea figo yako kwa sababu yake, lakini sio kama namkandia rafiki yangu, hapana, najaribu kumuelewa. Isitoshe sisi ni wanawake. Ukiona mpaka sehemu tunaenda, ujue kuna kitu ambacho tunakitarget na tuna hakika pale tunakipata. Pengine kuna vingi alikosa kwako.
Mimi nahisi kitu kimoja tu, labda huenda sina pesa ya kufanya yeye aishi vizuri kwenye haya maisha, na kule huenda akafuata pesa vile vile, lakini asingefanya hivi kwa haraka. Ni bora angeniambia kama anihitaji au kapata mwanaume labda wa kumuoa au kumpa hizo pesa, lakini mbona akafanya kitu bila kufikiria? Yaani kusema kweli nanitesa na mawazo.
Pole shemeji yangu. Huna budi kufanya hivyo. Yaani inabidi umsahau tu. Inabidi umtoe kabisa kwenye akili yako. Ikiwezekana utafute mahusiano mapya. Mimi naamini Mungu amekuepusha na hilo. Pengine atakuletea mwanamke ambaye anaweza kukuelewa, anaweza kukukarimu kwenye yale yoyote ambayo unapitia, anaweza kusimama na wewe kwenye situation yoyote ile, iwe ngumu iwe rahisi. Mpaka amemtoa Naila kwako. Huwezi jua kuna changamoto gani mbele ilikuwa inakuja. Wewe cha kufanya ni kumshukuru Mungu tu, maana Mungu hawezi kukupa mtihani wakati anajua huwezi kuutatua. Mtihani wote ambao unakuja mbele yako, jua njia sahihi pia unayo wewe mwenyewe.
Sawa, japokuwa itakuwa ni ngumu sana kumsahau mtu ambaye unampenda kwa dhati kwenye haya maisha. Na pia nitoe shukrani kwa upande wako, umekuwa mtu wa kunijali sana katika mazingira ambayo nayapitia. Hujanitupa mkono hata kidogo, na imani pia utakuwa sambamba na mimi mpaka nitakapokuwa sawa. Nashukuru sana Shemu.
Usijali kuhusu hilo Lemi, mimi nipo upande wako, unaelewa ni hali gani ambayo unaipitia kwa sasa hivi. Sina budi kukupa moyo shemeji yangu. Hata hivyo bwana, mimi nimechoka, acha mimi niondoke, sawa?
Basi sawa. Nikutoe au unaenda mwenyewe?
Hamna bwana, mimi naenda tu mwenyewe, wala hata usijali.
Shukrani sana.
Haya poa, uwe na siku njema.
Na kwako pia ufike salama eh?
Haya poa.
Mashemeji zangu, kwanza samahani sana kwa kuwaleta hapa, kwa kuwa nahitaji kuongea na nyie, japo hata kwa dakika 5 tu itakuwa inatosha sana. Nadhani mnafahamu vizuri jinsi ninavyompenda Naila, na nilikuwa nafanya kila kitu kwa ajili yake. Sasa mimi nilikuwa naomba kama mtu ajali muweze kuongea naye angalau hata kwa dakika 5 tu. Hawezi hata kuelewa jinsi ninavyopitia mimi haya maisha kwa sasa. Mimi siwezi kuishi bila yeye, nyinyi mnafahamu hilo. Na nijaribu kufanya kila kitu kwa ajili yake aweze kuwa sawa katika haya maisha. Lakini mwisho wa siku kaolewa na mwanaume mwingine, mimi kaniacha. Na hakuna kitu ambacho mkifahamu nyie, kila kitu mnafahamu kwamba mimi nampenda na nimetoa kila kitu kwa ajili yake aweze kuwa sawa. Shem Naina, na wewe ndio ulikuwa shahidi kwa kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya.
Ulikuwa unanikubali kwa sababu nilikuwa natoa pesa zangu namgaia, natoa figo kwa sababu ya uhai wake aendelee kuishi, mimi niteseke. Hivi na upendo kiasi gani juu yake? Alafu anaolewa, mnakaa kimya, mnaniacha. Hamnipigia hata simu kuniambia kwamba jamani kapata mwanaume kaolewa. Hivi ni ustaarabu gani huu? Sawa, mimi nikasema sio mbaya niwe na dukuduku tu moyoni, ni bora niwaambie kwamba naombeni msaada. Najua nyinyi ndio msaada wangu kwa sasa. Hawezi kuelewa jinsi ninavyojisikia mimi kwa sasa. Siwezi kuishi bila yeye katika maisha. Yeye ndo baba, yeye ndo mama.
Bwana Bolo, ukiona hivyo mdogo wangu kaolewa, ujue wewe sio riski yako. Unajua kwanza kuolewa riski, eh? Sio kama unanipata. Alafu umejipinda sana. Yaani umejipinda mpaka umejipinda yani umetoa figo mama, sijui umetoa nini. Yaani tokea umetoa hiyo figo umepata faida gani? Yaani bora ungeuza tungepata pesa kidogo tu, ikawa afadhali tukasema tumepata pesa kwa shemeji yetu. Lakini hata nani huna, yani hapana, haiwezekani bwana.
Ni sawa. Lakini nyinyi ndio mlikuwa mstari wa mbele kumsaidia mdogo wenu aweze kuwa sawa katika hali yake.
We, ishia hapo hapo. Sikiliza, haya mapenzi yako unataka kuyaleta hapa ya kisharukani. Hatuko India baba. Tuko Chanika. Kwa hiyo mapenzi yako peleka huko. Mwache ndugu yetu, tayari kashaolewa kwenye ndoa yake. Kwanza huu muda unaopoteza hapa ni bora ungeenda kupoteza huko mtaani kutafuta hela kulikoni kuja hapa kuombaomba sijui nini, ule na ndugu yetu, ndugu yetu yupo kwenye ndoa.
Tena mdogo wangu sasa hivi kanawirika. Dada shiti na milimita. Upo, wewe unaweza mambo kama hayo? Na shiti shavu linatoka, wewe unaweza hayo mambo?
Kumbe ina maana wewe na wewe na yeye kumbe leo ni moja, si ndio? Sasa kwa nini mkusema mapema kwamba mnataka mle pesa zangu? Kama mlikuwa mna shida na pesa mngesema ningewapatia tu, lakini sio kufanya hivi. Mnajua jinsi mimi ninavyompenda mdogo wenu. Mnajua nimejitoa kiasi gani, lakini nyie mnakuwa mstari wa mbele kuniharibia mimi, si ndio? Na mnacheka, mnafurahi, mna amani na haya maisha. Mimi nateseka. Nimetoa kiungo changu kwa ajili yake. Mlikuwa mnalia nyie, leo mnacheka, mna furaha, si ndio eh?
Yaani kwa hiyo huruma yako ulikuwa nayo, ulitakiwa utengenezewe sanamu lako posta huko.
Dada, tusipoteze muda kwa huyo mtu, tuondoke.
Hata wewe naina pia unaondoka unaniacha, si ndio?
Sina oh, sina, sina sina, sina oh, sina, sina wa kunifariji.
Mae, mimi naona tu haina budi niweze kumwacha mwanamke, kwa sababu sioni dalili zozote za kuweza kuwa mimi na yeye, kwa sababu hata ndugu zake wa damu kabisa ambao nilikuwa namsaidia walikuwa wakishuhudia. Huwezi amini, kwa macho yangu wamenikataa, wamenigoma kiasi cha kwamba wanamshabikia yule mtu ambaye anaenda kutoa pesa, anaenda kutoa mali na barua kuliko mimi niliotoa figo kwa ajili ya uhai wake. Mai, kusema kweli ni moyo tu ni bora tu nikae tu kimya, kwa sababu hata nikileta hasira, hata nikilia haina faida yoyote kwa upande wangu. Ni bora tu niendelee tukae kimya. Mategemeo yangu au matarajio yangu yameshafika mwisho tayari. Hakuna upendo pale, naona hakuna upendo wowote Mai.
Hebu ngoja kwanza. Kwani unataka kuniambia Diki na Shamila wamekukataa?
Mai, jaribu kunielewa. Kwa macho yangu wamenikataa kwamba wamesema mimi sina msaada wowote kwa ndugu yao, na wamesema kwamba kwa nilichokifanya, ujinga niliofanya, sanamu langu likawekwe posta, kwa sababu nimefanya ujinga mkubwa sana.
Hivi Mai, hii ni dharau ya aina gani ambayo umenionyesha mimi?
Yaani Lemi, sijui hata nikwambie nini shemeji yangu. Maana yake vitu unavyoniambia hapa haviniingia akilini hata kidogo. Kwa hiyo hadi ndugu zake leo hii hawaoni umuhimu wako. Ama kweli pesa mwanaharamu. Sasa niambie, utalia hivyo mpaka lini? Wewe hujionee huruma wewe? Unataka kuniambia kichwa chako hakina mambo mengine ya kuwaza zaidi ya kumwaza Neila tu? Mtu kashaonyesha dhahiri ajutii wala haoni kama kuna kosa lolote yeye kukupoteza wewe. Kwa nini wewe unapoteza muda wako Lemi? Wewe ni mtoto wa kiume, jaribu kujikaza. Hayo mambo unaoleta ya kulialia kila siku unakuja unalilia hapo, kusema kweli na mimi nitachoka. Maana kile nikijaribu kukuelewesha hutaki kunielewa. Yaani hutaki kabisa kumsahau Neila.
Yule mwanamke sikufikiria kama anaweza kufanya ujinga aliofanya wala kuniacha mimi. Nimdeseka naye sana, wewe unajua hilo Mai. Ndio maana naumia kwa sababu na uchungu na yeye.
Lemi, hem, jaribu basi kunisikiliza. Jaribu kutuliza moyo wako. Alafu puuzia vitu vyote ambavyo vinakujia au ni kumbukumbu kwa Neila. Utaishia kuteseka tu. Afu unajua watu hawajali kabisa. Yaani maumivu unayopitia wewe utabaki nayo moyoni mwako tu. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kujali hisia zako. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kujali ni maumivu kiasi gani ambayo unapitia kwa sasa hivi. Wema uliofanya, wewe fanya tu kama ulitenda kwa mtu ambaye humjui kabisa. Kwa sababu ndugu zake wenyewe hawaoni thamani ya wewe kwamba ulihatarisha maisha yako kwa sababu yake. Maisha yako yalikuwa rehani. Ulitoa figo yako kwa sababu yake. Hiyo yote kuonyesha ni dhahiri kwamba ulimpenda, kwamba una nia ya dhati kwake na uhitaji kabisa aweze kuangamia mbele yako ingali unaweza kumsaidia. Lakini leo hii kiko wapi? Hamna mtu yote ambaye anakumbuka hizo fadhila. Hakuna Lemi. Dunia ya sasa imebadilika sana.
Kwa hiyo Mai, unanishauri kwamba niweze kukaa naye mbali, si ndio? Na nijaribu kupuuzia vyote ambavyo vimetokea nyuma, si ndio maana yake?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kila kitu kinawezekana kama ukiamua. Kama ukiamua uendelee kuteseka kila siku kwa unalia kama mtoto mdogo, inawezekana pia. Na kama ukiamua umsahau kwa dakika chache tu ambazo zinakuja huko mbele yako au siku ambazo za mbeleni huko, unaweza kumsahau tu. Ni wewe kufungua moyo wako na kumsahau, usiendelee kuteseka. Mwenzako yuko anaenjoy na maisha yake, kila anachokitaji anakipata, ana furaha muda wote na mume wake. Wewe unakuja tu hapa unalia kila siku, yani mpaka watu unajua watu mimi wananiuliza nini unavotoka hapa? Yaani unalia kama mtoto mdogo rafiki yangu kweli. Mapenzi. Unalilia mapenzi karne hii ndugu yangu.
Shida ni moyo wangu Mai, lakini sawa. Nitajitahidi kufanya ambacho nakizungumzia wewe. Nitajaribu kukaa mbali na haya maumivu. Nitapuuzia vyote ambavyo vimetokea nyuma, kwa sababu nimegundua kwamba kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Kwa hiyo mimi nimekuelewa, nitafanya ambavyo unahitaji wewe, imradi pia moyo wangu uweze kuwa sehemu salama, kwa sababu nisije nikatonesha zaidi ugonjwa ambao nilionao.
Hilo ndo jambo zuri au hizo ndo kauli za kishujaa ambazo wewe unatakiwa kuziongea kwa sasa hivi. Sio kuendelea kuteseka. Fuata mambo yako, fanya mambo yako. Mimi naamini Mungu atakuwa amekuandalia mwanamke mwema, mwenye busara, ambaye utaweza kuishi naye miaka yako yote. Atakuelewa kwenye shida na raha, utakuwa naye kwenye ziki na faraja. Yaani ndio mng'ang'anie. Mungu kakuepusha naye, Lemi, jaribu kuelewa basi. Nishakwambia Mungu kakupa mtihani na anakupa njia ya kuutatua. Kwa mimi ukija siku nyingine tena hapa unalia ndugu yangu. Takosa la kukushauri, nitabaki nikutazama tu.
Basi sawa, lakini naumia sana. Nakuelewa Mai, lakini sio kama sikusikilizi, ni uchungu tu. Shukrani sana.
Unalia nini? Unalia nini? Yaani wiki mbili. Wiki mbili. Unataka kuniambia hiyo mimba ni ya nani? Eh? Hiyo mimba ni ya nani? Shika. Shika hapo. Hata sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani nimetumia gharama nyingi sana. Nimetumia gharama nyingi sana Neila. Yaani sitaki kuamini kabisa unataka kuniambia kwamba una mimba. Sitaki kuamini. Okay, sawa. Sikia nikwambie. Hapa kwangu sitaki kukuona. Hapa kwangu sitaki kukuona. Yaani nisikilize kwa makini sawa? Naomba ubebe begi lako. Sitaki kuona kwangu hapa. Hapa kwangu sio pa kulialia. Si umenielewa? Naingia ndani. Yaani nikitoka nje, ukiona sura yangu nimekuta tena imebadilika mara 7. Haya, ondoka. Ondoka. Naona unielewi wewe.
Mungu. Mume wangu, naomba tuongee tu yaishe, nikienda nyumbani utanielewaje?
Ah, beba. Ondoka. Sitaki kuona hapa. Mwanamke mjinga sana wewe. Ukirudi hapa, hiyo miguu na ikatakata mapanga.
Penzi langu mbona melitupa jalalani, ina maana ndo sionekani. Moyo nauma, moyo nauma, ina maana kuwa nawe ndo haiwezekani. Eti leo mi sina thamani, moyo nauma, moyo nauma.
Rafiki yangu, mi siwezi kukusaidia. Mimi mwenyewe na majukumu yangu mengi tu. Familia yangu inanitegemea kama unavyojua. Unajua nipo mjini napambana niwatumie chochote kitu. Alafu wewe mwenyewe naye unakuja hapo unalialia na begi lako. Wewe si uliolewa ukatusunta sisi eti. Oh, nimepata bwana. Ehe, yako wapi?
Rafiki yangu Mati, kuwa na huruma basi. Kumbuka wewe ndio ulionishauri mimi niende kuolewa nimwache Lemi. Leo hii unanikaa na rafiki yangu. Umeshindwa kunistiri mimi ndugu yako. Sina pa kwenda Mati. Naomba msaada wako. Kwa nini unakuwa huna hata huruma? Nistiri ndugu yako Mati.
Neila, nilikwambia uolewe. Sikukwambia upate mimba yako ya nje ya ndoa. Si uliyataka mwenyewe? Kwa nini usingetulia kwanza ukaolewa ndo kashika ujauzito? Kwa hiyo kipindi unaolewa ulikuwa hujui kama una ujauzito? Na ujauzito wa Dula, tena muuza chipsi. Ulikuwa unakula chipsi tu na yeye anakuchipsisha. Ah, usinichekeshe. Mimi siwezi kukusaidia kikweli. Tafuta sehemu nyingine uondoke tu uende.
Sawa rafiki yangu. Kumbuka starehe tulikula wote. Na hizo chips unazosemea wewe, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kunishawishi mimi tuende kwa Dula. Haina shida rafiki yangu. Yote maisha yatakukuta tu na wewe. Nashukuru sana.
Lakini umeyataka mwenyewe. Usingekuwa na ujauzito, ungekaa kwenye ndoa yako ukadumu vizuri. Kielele chako kimekulamba dada, ondoka.
Unaona sasa Lemi, sasa hivi hadi uso wako umekuwa una nuru kidogo, sasa hivi unanenepa, maana mwanzo ulikuwa kama umeasilika.
Ni sawa Maya, lakini pasipo nawe nisingekuwa hivi. Nashukuru sana kwa kuonyesha moyo wako mkubwa kwa upande wangu na upendo ambao uliopo ndani yake. Wewe ndio unastahili kupewa hizo sifa zote, lakini sio mimi.
Amna, hata wewe pia, kwa sababu uliamua ujikaze na uweze kusahau mambo yote ambayo yalitokea nyuma na maumivu yote ambayo uliyapitia kwa muda ule, kwa sababu ilikuwa sio rahisi.
Kuvipotezea vitu namna ile na yaani na kubaki huru, ilikuwa inabidi ichukue muda kidogo.
Mimi naona wewe ndo unapaswa upewe hizo sifa, lakini sio mimi. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulia, lakini wewe ulikuwa ni mtu wa kunifanya niwe sawa muda wote. Hata mimi napaswa nikupe hongera wewe, lakini sio mimi Mai. Wewe ni mtu bora sana kwenye maisha yangu. Pasipokuwa na upendo wako na uhitaji wako kwa upande wangu mimi, nisingekuwa hivi. Huenda ningekonda kabisa katika maisha, ningekufa.
Amna, kikubwa ni kushukuru Mungu tu. Kitu chingine ambacho inabidi ukifahamu, mimi nakuahidi kukupenda na kuwa nawe katika hali yoyote ile ambayo utapitia. Nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa sababu upendo nilionao kwako ni wa dhati kabisa, na hilo swala halijifichi.
Mimi kwako wanipige waniue, wallahi siwezi kutoka. Kwa jinsi ninavyokupenda, hata tokee mwanamke wa aina gani, hata ni malaika, kwako hakufikii kwa uzuri wako Mai. Nakupenda sana. Na kuahidi vitu vingi nitafanya kwa ajili yako kuanzia sasa.
Mimi nafurahi kusikia unaniambia.
Lemi, nimerudi ili tuanzishe mwanzo mpya wa mapenzi yetu. Nimeachika.
Labda ningekushauri kitu kimoja tu. Mimi kwa sasa siwezi kuwa na wewe katika hali yoyote ile. Kwa kuwa uliniacha katika wakati mbaya, hakutaka kujua mimi najisikiaje au niko vipi na kuondoka zako. Mimi kwa sasa naona mtu sahihi ni huyo hapa, lakini sio wewe. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, sikupendi na sikutaki tena katika maisha yangu. Ukiniona sehemu yoyote mahali popote, usije kunisemesha na kuniita mbele za watu, kwa sababu nimesha kukataa kuanzia sasa. Mimi sio mtu wako, kwa kuwa hakutaka kuonyesha upendo wote kwa upande wangu. Huu ndio mtu ambaye alinijali kwa hali yote ambayo nilikuwa nao mimi. Nilikuwa na maumivu kiasi gani? Nilikuwa na kidonda ambacho hakijapona kwa ajili yako wewe mshenzi. Lakini huyu hakujali, akanipenda vile vile. Kwa hiyo bila kujali, bila kukuwa na huruma aina yoyote, naomba uondoke.
Mai rafiki yangu, wewe kunifanyia mimi haya yote Mai? Wewe kunisaliti rafiki yangu Mai?
Naila, mimi tena? Mimi tena nimekusaliti wewe? Si ni wewe ndio ulimwacha huyu katika hali ambayo hata ielezeki, ukashindwa hata kumuonea huruma kaka watu. Ukasahau kwamba aliweka rehani maisha yake kwa sababu yako.
Ni sawa Mai, lakini hukupaswa kufanya hivyo Mai. Wewe ni rafiki yangu. Kwa nini umeamua kuniumiza Mai?
Mai, kwa sasa hakuna haja ya kudiscuss sana. Wajinga kama wanatakiwa wajifunze kwenye haya maisha, lakini sio kila wanachokiona wanakiona bora kwa upande wao. Wewe sio kunifanyia mimi kitu kama kile, na mimi nimeshakufuta kwenye moyo wangu na katika maisha yangu. Kwa hiyo hauna nafasi kwa sasa.
Naila, labda tu nikwambie kitu rafiki yangu. Katika haya maisha mapenzi sio ya kukurupukia. Usione mtu ana kitu ukaona ukienda kukaa naye utavifaidi. Ujui ni wapi ambapo alikitolea hivyo vitu. Ulikuwa na mwanaume wako mzuri tu, alikupenda, alikuthamini, alisimama naye katika kila hali. Ulikuwa unaumwa, ndugu zako akashindwa kutoa msaada. Lakini jambo hilo hukuliona, wala ukushindwa kufikiria wala kujali ni maumivu gani ambayo atakuwa anapitia kwa sasa hivi. Kiukweli sijui hata nikusaidie nini rafiki yangu.
Mai, hakuna haja kuongea sana na huyu mtu, atakuumiza tu akili yako basi. Ni vyema tu ukimwacha tu aondoke zake, atatuharibia tu furaha ambayo tulionao muda huo. Kwa hiyo Nela, tafadhali naomba uondoke.
Mai rafiki yangu, sawa, mimi nilikuwa mwanamke mpumbavu sana, nikaamua kufanya haya yote. Na kusihi tu kitu kimoja Mai, naomba Lemi asije akaumia tena kwa ajili ya mapenzi. Mimi nilimuumiza na sitaki Lemi aumie tena. Sawa, mimi ni mwanamke mpumbavu sana, niliamua kumsaliti Lemi na kukimbilia ndoa bila kujua dunia hii ni ndogo sana na inazunguka kama shilingi. Kimenikuta rafiki yako Mai, Nawatakia maisha mema Mai.
Sina oh, sina, sina eh, sina, sina oh, sina, sina wa kunifariji.
Mai, asikutishi na maneno yake. Siku zote maneno ya wakosaji ndio yako hivi, baada ya kukosa kila kitu katika maisha yake. Kwa hiyo kwa upande wake anajiona yuko sahihi, lakini hajui kiasi gani ambacho amekosea kwenye maisha yetu sisi. Kwa hiyo please, achana naye. Mimi nakupenda sana wewe.
Nakupenda pia.
Sawa.
Sina oh, sina, sina eh, sina, sina oh, sina, sina wa kunifariji.